Mheshimiwa Spika, tunapitisha mtambo huu simu hii ya mbele kuweza kujua kama ameweza kufikisha kweli ule unene wa tabaka zote tunazozijua tulizomwambia atengeneze barabara yetu. Lakini pia mtambo huu una sehemu ile yenye kamera zile tatu pale. Hizo kamera zinapiga picha ya moja kwa moja sehemu yote ile ambayo mnakagua au mnasurvey barabara ile. Kwa hiyo baadaye ukikaa ofisini unaweza ukaona barabara yako kwenye picha zile yote. Lakini pia ina sehemu ile ni scanner. Ile scanner kazi yake nayo pia ina scan barabara yote. Ile pale inaweza ikachukua kama kuna crack utaiona, kama barabara pengine ina kambonyeo utaiona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwisho wa siku ukikaa ofisini ukiangalia, basi unaweza ukajua barabara yangu hii iko katika hali gani, ni nzuri kama ni barabara mpya. Je, kweli natakiwa hiyo na kambonyeo hata kidogo? Hapana, unajua hapa kutakuwa na tatizo. Lakini pia ina mtambo ambao umefungwa chini. Ni mtambo ambao unatupa taarifa ya kitu tunaita roughness. Kile kimtambo kimefungwa kwenye difu ambayo inapotembea kodi yale mawimbi. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata taarifa ya kwamba roughness yangu ya barabara ikoje. Na katika viwango vyetu kuna roughness ambazo barabara ikiwa mpya haitakiwi kuvuka 3. Barabara iliyo ya zamani haitakiwi kuvuka 4, labda 4.5. Kwa hiyo ukifanya kwa test hii hapa, maana yake unaweza ukasema sasa barabara yangu hii kwa roughness hii niliyopata, hii barabara ni nzuri. Kwa hiyo hii gari ndio kazi yake hasa hizo 4. Lakini pia ina GPS ambayo kila mahali unakopima inakupa coordinates zake, ni kiasi kwamba ukiwa ofisini unaweza kujua sasa hii sehemu ambayo nimepiga picha hii au nimepata kwenye crack hii hapa ni katika eneo gani. Mheshimiwa Spika, naomba niwasilishe kwa gari hii ya kwanza.
Niko nasimamia mobile workshop, karakana inayotembea. Mheshimiwa Spika, huduma hii ni ya kumfuata mteja katika kutoa huduma ili kupunguza zile gharama za mara kwa mara kuja gari karakana. Lakini huduma hii imeambatana, ina mtambo wa kisasa unaitwa Diagnosis Scan Tools, ambao kifaa hichi tunashukuru Mheshimiwa Rais alitununulia kwa ajili ya zile changamoto mbalimbali wateja wetu walikuwa wanalalamika juu ya matengenezo ya magari, kwamba kuna matengenezo ambayo hutaki kufungua injini. Lakini kwa sasa tunatumia hichi kifaa kwa ajili. Hapa nitakufanyia demo kidogo ili uweze kuona jinsi kinavyofanya kazi, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hapo kwa mfano labda nina changamoto, dereva amekuja analalamika labda nozzle za mafuta hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nita trace kwa kuangalia kipimo zile bar pressure za nozzle kama ziko sahihi. Kwa hiyo tunashukuru, badala ya kubomoa muda mrefu, lakini sasa hivi wetu wote tunaofanya nao matengenezo ya magari, spare zetu tunaweka alama kwa kutumia kifaa kinaitwa sinograph machine, ambacho kifaa hiki kitachora kama gari imefanyiwa service Mbeya, ambayo mwanzo sinograph itakapochora itaandika TMS MBY, maana tunajua hii spare ilifungwa Mbeya. Tunaangalia tembeza ipi. Lakini vile vile kuna zile changamoto zinatembea kwenye taasisi ili kutochafua mazingira, tukawa na mtambo huu special kwa ajili ya kuoshea zile spana au vifaa mbalimbali.
Niendelee kutumia nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa heshima uliyotupa. Unayo majukumu mengi, bunge linaendelea, lakini kwa upendo wako na ushirikiano katika kuhakikisha tunaendelea vyema kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya ujenzi, umetupa heshima ya kukuja kutufungulia maonyesho haya ya Wizara ya Ujenzi na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, baada ya kuona maonyesho, sasa tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Kwanza niwapongeze sana kwa haya maonesho ambayo kwa kweli yameonyesha namna ambavyo tumepiga hatua, ikiwa ni pamoja na kuonyesha mtandao wa barabara ambao kwa sasa ni wa lami na mtandao wa barabara ambao uko kwenye mpango wa kuwekewa lami.
Lakini na maeneo ambayo hamjayafikia kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa sababu maonesho haya yametoa elimu ya ujumla, na hivyo wabunge mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kutembelea haya mabanda wamepata uelewa wa jumla wa mtandao wa barabara hapa nchini. Lakini pamoja na hayo wamejifunza na mimi pia nimejifunza leo hatua mbalimbali mpaka kukuta lami imekaa pale, hatua mbalimbali zinazofanyika. Nimeona hapa watu wa maabara na namna ambavyo mnapima ile lami na pia vifaa mbalimbali ambavyo kwa kweli vimenunuliwa kipindi hiki, na nimeuliza pale makusudi kabisa, nimeambiwa vimenunuliwa vingine mwaka jana, vingine mwaka juzi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye uwekezaji hasa kwenye eneo hili la miundombinu ya barabara. Na sote tunafahamu miaka miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alipewa tuzo maalum ya miundombinu kwenye eneo la barabara. Na sasa tuzo ile bila shaka kwa maonesho haya imeonyesha namna ambavyo tumepiga hatua. Lakini vifaa vya kisasa vilivyonunuliwa mwaka mmoja uliopita au miaka miwili iliyopita ni vifaa ambavyo vinatuondoa kwenye changamoto ambayo barabara ingeweza kupokelewa na wizara. Mkandarasi ameshamaliza anakabidhi, alafu mvua inanyesha kipindi kimoja barabara imeshaweka mashimo. Na kwa hivyo sisi kama wabunge tunalazimika tena kuanza kutafakari namna ya kuishauri serikali ama kuisimamia serikali kwamba mlipokea barabara kama hii, lakini kumbe vifaa tulikuwa hatuna vya kupima kwamba ubora wa hii barabara tangu inapoanza kujengwa na matabaka yote yanayowekwa, je, yamewekwa kwa vipimo vinavyotakiwa. Na sasa kwa kuwa navyo vifaa hivi, nimeona magari hapo nje yanaashiria barabara hazitapokelewa kabla ya vipimo. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakutakia kila laheri katika utekelezaji wa yale yote ambayo ni hapa. Lakini lingine ni kwamba hayo magari sasa ambayo yamenunuliwa hatutaraji kuanza kuona yale ambayo tulikuwa tukiyaona huko nyuma. Barabara mpya tunaanza kuona mashimo, barabara mpya mvua imenyesha tu mara moja, alafu serikali pesa ilishalipa, tunaanza tena kupitisha kusikiliza bajeti ambayo inaonyesha kwamba lazima hiyo barabara itengewe fedha wakati barabara ni mpya. Sasa leo kwa sababu mambo yaliyozungumzwa hapa kwa kweli ni ya kitaalamu sana, lakini barabara ambayo naweza kuitolea mfano ni hii barabara ya Dodoma kuelekea Iringa. Mimi huwa napita sana hiyo barabara, na kuna kipindi tukajua barabara imekamilika, mashimo yakaanza, mashimo yale yameenda mpaka sasa barabara inabidi ijengwe upya, na hii barabara haina umri huo ambao ungestahili kuanza kujengwa upya. Sasa ninaamini vifaa hivi ambavyo mmetoa salamu kwa Mheshimiwa Rais za kumpongeza, na mimi kwa sababu nimekuja hapa kutembelea, basi nimezipokea hizo salamu ambazo mlikuwa mnamshukuru Mheshimiwa Rais kama, lakini na mimi nisisitize hapo kwamba ni muhimu sana hivi vifaa vikafanya ile kazi iliyokusudiwa, na sisi hatutarajii, kwa sababu kama mnavyofahamu nchi hii kwa upande wa Tanzania bara tuna majimbo 214, na kwa hivyo hakuna mahali barabara itapita mbunge asijue kwamba barabara imekamilika. Sasa hatutarajii kuanzia sasa baada ya hivi vifaa kuwepo kuanza kujikuta mazingira ambayo mmepokea barabara kabla hamjapima, alafu mnakuja tena kuomba fedha kwa ajili ya marekebisho ya hizo barabara. Tunawatakia kila laheri.